Yes, kama unavyojua shirikisho linaendelea kesho Jumapili, na niko na shabiki wa Yanga pia anatueleza mechi yao walioenda huko Mali kwenda kucheza na Real Bamako itakuwaje. Nakuwaje mzee?
Salama, mambo vipi?
Mambo yanaenda?
Mambo poa.
Jina lako nani?
Naitwa Jangala.
Jumapili mna mechi, mnacheza dhidi ya timu gani?
Real Bamako.
Mmejipangaje?
Timu imeenda vizuri, iko vizuri mahali tunaombea tu kwamba game ilipigwe kwa sababu wachezaji wako sawa na sisi mashabiki tunaombea. Hamna la zaidi, tuna ushindi upo.
Kitu gani kinafanya useme huenda mkashinda hiyo mechi, maana Real ile Bamako sio poa?
Kama tuliweza kuwapiga Mazembe hapa nyumbani na juzi tulivyocheza na ile timu ya ligi kuu hapa tumewapumzisha Majembe, na Majembe ni kwamba anaenda kucheza kule. Si unaona kama Maele pale alicheza ile dakika za mwisho kama vile kupasha. Umeona eh? Kwa hiyo sasa wale Majembe wanaenda kucheza wapi? Wale ile timu iliyocheza juzi na KMC ni timu ambayo wale wanakaa benchi. Kwa hiyo sasa hawa waliokwenda kule ni wale Majembe sasa. Kwa hiyo tuna imani kwamba hata tulipata pointi moja kule tumeshapita vizuri.
Kwa hiyo kuna matumaini ya kufanya fresh shirikisho na kuweza kupita.
Kabisa kabisa, na tukiingia sasa tunaingia robo vizuri, kwa sababu tukiwapiga wale jamaa hata kama tukitoka draw bado sisi tunaweza tukapita. Maana tukija hapa uwanja wetu wa Kamkwapa, tunajua kwa Mkapa sasa hivi sisi ndio tunatawala. Watani zetu wameshaondoka kwa ile kusema kwamba atoki mtu. Sasa hivi wanatoa watu.
Ndio mnatawala.
Sisi ndio tumeshasema kwa Mkapa atoki mtu. Maana alishakuja hivi Mazembe, Mazembe tumewapiga Mazembe.
Okay, niambie kuhusiana na ligi kuu. Simba yuko hapo nyuma, anakuja mwendo kasi.
Hawezi kutufuata tena kwa sababu kwanza hiyo point 8 ambayo sasa hivi tumeshikilia. Ina maana hata sasa hivi ina maana labda tupoteze mechi tatu, labda ashinde tatu, ambayo kwa Yanga ilivyo kwamba sasa hivi iko vizuri, hawezi kutupata tena. Kwa hiyo ina maana sisi yani kwamba vile tumeshachukua ubingwa.
Kwa hiyo mshindi wa ligi kuu ni nani?
Ni Yanga, inajulikana kabisa. Maana kwanza hizo point 8 ambayo tumewazawaacha, bado wanakuja kucheza kesho kutwa, wana mechi ngumu. Wanaenda kwa uwaji wa kusini kule Namungo. Umeshaelewa? Watatoka Namungo kule. Bado sisi mechi zetu zote ziko Dar es Salaam pale. Tuko vizuri kwa kweli kwa kuchukua kombe. Hata wenyewe wameshakiri kwamba sisi tunaweza tukachukua ile kombe. Kwa sababu zile nafasi ambayo tumeacha kutukaribia hawezi tena.
Bana fresh mwanangu.
Hamna shida kamanda wangu, karibu tena.